Huo ulikuwa msemo wa nyuma. Wewe Huogopi ndio ilikupa umaarufu zaidi au ilikuwa
Yote mimi amenipa umaarufu pia, wewe uogopi ndio imetamba mpaka dakika hii, nayo mwaka mzima umetrend na mpaka dakika hii taasisi. Napoizungumzia taasisi naizungumzia Yanga ndugu yangu. Umeona?
wewe shabiki wa Yanga?
Sasa neno langu naanzaje kwenda kwa chama chingine?
Yanga alikupa chochote labda baada ya kutumia msemo wako?
Yanga. Msema kweli mpenzi wa Mungu, mimi ile familia yangu tunakutana, tuna enjoy vitu vya hapa na pale, alhamdulillah. Tunapokutana sio shida zao kusema kweli mpenzi wa Mungu. Kaka kapewa heka, mimi mwenyewe nimepewa heka na Yanga. Kimya kimya. Kuna kurogwa ndugu yangu. Oh. Ati ipo kwa dada na iko hapa Kiba.
Sema nachokupendea Suzi, au wewe uongopi?
Mara kwanza si nilikuwa nabwata, nikaambiwa shut up, Kiingereza. Shut up. Where are you come from? Where are you where? Nikampigia kaka official vipi? Mimi mwenyewe huku nimepata call, tukutane wapi? Nikamwambia mimi utanikuta maelekezo Kibamba wa kwanza mimi kuchukua boda boda. Kesi Kibamba, dadangu sana kaa Kibamba, nikamwambia Kibamba, mimi umenikuta stand. Official mwenyewe alishangaa. Wewe vipi uko wapi? Nikamwambia ndo naiacha Mbezi. Fanya kama unaona. Wewe walinikuta mimi kule kwenye viwanja. Tunashukuru Mungu alhamdulillah.
Ni shabiki wa Yanga. Unafuatiliaga kwanza mechi?
Mechi nafuatilia ila tu t-shirt yangu nilipewa na kaka na nani? T-shirt Yanga mimi si ndo kwangu imepotea, wewe ndo unayo. Ndo msemaji wa Yanga ndo akasema atanitafutia tena nyingine atani.
Ally Kamwe.
Ally Kamwe ana baya. Nikutana naye hadi hela soda ananipa. Ally Kamwe alinipa mimi hela. Tena nilikuwa naumwa kwenye msiba, nikamwambia kaka ninaumwa. No UTI kaka ninaumwa.
Mlikutana wapi?
Kwenye msiba.
Msiba nani?
Nifiche uongo. Ke vizuri ni. Upo. T-shirt mimi nimeibiwa. Wana Yanga. Suzi Bale mwenye neno langu wewe uogope t-shirt aliochukua t-shirt yangu sijamjua mpaka dakika hii.
Lakini Ally Kamwe sikasha kuahidi atakuletea.
Atanileta ana baya. Maana niuliza mpaka meneja yako naye hajaibiwa, nikamwambia yeye anayo. Kusema kweli, maana atakuwa nazo mbili, mimi nitakuwa na moja, sio kweli. Kwa hiyo nikamwambia hapana, yeye anayo, nika sijaongopa. Nikamwambia yeye anayo, hajaibiwa, mimi ndo nimeibiwa.
Hivi mchezaji gani wa Yanga unamkubali?
Jamani, naomba niache. Wanakazi wa kumuongelea ongelea maneno mabaya tu, mbona magoli yao wamzungumzia Aziz Ki. Tunaye na tunatamba naye, sio shida zake.
Shemeji yako kabisa.
Wewe Aziz Ki mimi mdogo wangu. Mimi msaboto ifi yangu pambe kabisa. Hana baya kaka wa watu, wanamzungumzia tu mdomo, sijui nini, ile ni lips sio mdomo. Ile lips ana lips pana. Mbona wao watu wao tuonyeshe wa maana tupate kuwaona. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kuna maisha, ogopa shoga yako ukiolewa, shoga yako akikuongelea vibaya. Unajua kuna mwingine anapenda wewe udange. Maisha yako kweli, mimi nakwambia Mobeto, kaa kwa kutulia kwenye ndoa yako. Hali ngumu. Unafikiri ni uongo? Alipokaa Mobeto pazuri. Wewe acha watu waongee.
Ndio maana wakina Rushaina wao.
Jamani, nibebe pochi yake Mobeto sababu ninajua. Wewe hiyo minywele, hiyo mikokoko nitavopewa. Sababu saudiagi nguo, viatu. Kalisafishie ile stand ya viatu.
Ushawahi kukutana na Azizi au Hamisa?
Nikikutana nao hawa watu fanya kama unaona ninavyobandikwa dola dola. Sio shida zake. Kwenye ukweli jamani, tuseme ukweli.
Na Azizi anatoa.
Sijakwambia sijaonana naye Aziz Ki, sijaonana naye na ana baya. Wanapomzungumzia ubaya yake waseme na mazuri yake ya magoli ya Yanga. Mbona hawayaongelei magoli? Umenielewa eh? Haya.
Wanasema Hamisa amefuata pesa kwa Azizi.
Hamisa, unataka kuniambia mimi Hamisa hana pesa? Hamisa pesa anazo. Hamisa anajituma. Mama strong. Anajiweza Hamisa. Usiona mabango, kazi zake unaziona, mtoto wake kapata ubarozi. Sasa Hamisa, ngoja ya kwa mfano tufanye ule Aziz Ki ndo angekuwa mwanamume wako wewe, ungeambiwa mfuata nini? Wewe tena ndo ungeambiwa una njaa na ukoo wako. Ah, si bora yule kafuata pesa. Mama mama mama.
Wanasema ampendi Azizi.
Mbona kaolewa naye? Hayo ni maneno yetu. Mara kuna watu bibi wanaongea, mara kaongopewa ng'ombe 300. Fanye tu maisha ya kweli, tuseme tu maisha ya kweli tuyazungumzie. Kwa mfano Aziz Ki angemtaka yeye, maneno yote angeongea. Kama domo sila kwake yeye. Leo inakuhusu nini? Kwenye ukweli tuseme ukweli, mtu kama kachoka kachoka. Ile ni riziki yake. Wamwache kwanza itumie. Wewe unamkumbuka mtu wako wa zamani? Mimi mpaka dakika hii simkumbuki. Simkumbuki mimi.
Hata akija hivi kwambia bwana nani?
Na maana mimi sio wangu. Ile ni enzi zilikuwa za usichana, na maana kama tungekuwa tuna maisha ya kweli sisi tungebaki na watu wetu waliotutoa bikra. Ehe. Wewe unamkumbuka? Mimi mpaka dakika hata kitokea hapo simjui. Haki ya Mungu na mtume. Yaani nitakuwa nabahatisha. Sio ndio yeye. Sababu sio wangu tena. Ila tu atabaki maisha kweli. Maana najua mimi nani. Mimi ndo mjanja wake huyu.
Yanabaki historia, mimi ndo mjanja wake. Maisha kweli ndio nakwambia nani mfikiri huyu, mimi ndo nilomuonesha mjini. Si unakumbuka mwenyewe? Inabaki hivyo, kila mtu vipi za siku, maisha yanaendelea, mimi na mtu wangu mwingine nilompata. Na ule naye ana mtu wake mwingine, maana kama ingekuwa ni ndo maisha ya kweli, yule mimi ndo ilibidi awe wangu mpaka hivi leo.
Kwa hiyo wewe unaona Hamisa sasa Azizi ndo mtu wake wa kweli.
Ni mtu wake, ni sahihi, alafu ni haki yake. Kwenye ukweli tuseme ukweli, mimi sio mnafiki. Mimi Mobeto sina ukaribu naye sana, sije kukaa naye hivyo wala kuongea naye. Sikufichi. Nitaweka usiku wa kunyonyoa. Najua Mobeto sio shida zake ukumbi, atachukua yeye na kuku, ataenda kunichukulia kuku wenyewe wa kizungu, atukikosa kuku atanjiwa. Usiku wa kunyonyoa.
Ana duka la nguo pia.
Sio shida zake, mama chini la baba, juu la kwake, afu unapita pale studio ndio unakuja kwangu kapa kabana. Umeniwezesha dada, hujatukanisha, niko juu Suzi Bale. Maeneo ya duka ndio maeneo kwangu mimi. Wewe mtoto wewe Mobeto. Wewe mtoto wewe.
Utamuua Suzi Bale.
Hapana, unajua hajatukanisha mtoto? Kanipa raha, kanipa joto. Afu duka alipoliweka ndio maeneo yangu ninayopita. Pale mimi kaenda kupiga kiclip na meneja yangu, nani ananiuliza? Kwa duka la wifi yangu. Kwanza nipo mbali, alinitoshi.
Siliko Magomeni.
Magomeni lilo lingine nalizungumzia la studio kikata kona. Nalizungumzia mimi hilo juu la kaka, chini la wifi. Na sio chini, yani wako up to up, here to here. Kama hutaki basi, kama unabisha mimi sikulazimishi. Hajanitukanisha, mtoto anajua. Na dada jitahidi dada.
Hivi kwenye harusi sikukuona.
Ai. Kwanza huo siku aina mimi nilikuwa nimeenda kutia mikataba ya kaka tunamsajili hapa Mlaia. Siku ya aina alikuwa kuna skenelo, lakini mimi niko juu juu kwenye mikataba kwa sababu alikuwa anapigwa massage. Nikamwambia hata nishughulike mimi kwa sababu nayajua. Mimi si nchi yangu hii, kwa sababu najua hapa Magomeni, wilayani, Muuli, wale walikuwa wajuu ndugu zake walikuja. Kwa sababu kulikuwa wanapata tabu watu kuongea nao. Kwa hiyo nikifika nikamwambia Aziz Ki ulaia, pandeni gorofa la 3. Naambia hey, let's go. Tunaenda vipi Dasuzi? Naambia Muuli Aziz Ki anasajiliwa hapa ni Mtanzania. Naambiwa chumba namba 2. Tunafanya mawasiliano kwa nasikia nilikuwa nawasiliana na official. Umefikia hapa niko chumba namba 2 cha usajili. Basi mambo amesajiliwa, Mtanzania amesajiliwa. Tunaye na tunatamba naye.
Tunaweza tukamkuta akacheza Taifa Stars.
Unabwata unazoza. Kwanza ule mtoto hata kwenye mpira anatulia. Mimi nasemaje hata Mobeto anapata raha kusema ukweli. Kwanza kiwanja kizuri mashallah. Ana shida, ana umauma za hapa na pale.
Anatumia gari nzuri.
Hakilala good, akiamka okay. Hizo ni fitna, hizo ni lapsha. Mimi nasemaje kama unajua kuna mtu mwingine, unajua sisi wanawake, ogopa shoga yako akikuongelea vibaya BFF wake. Kama mimi ndo ningekuwa huyu Lushai na sijui, ningekuwa kwa kutukoza, ningekuwa napambana na watu wanamuongelea vibaya shoga yangu. Yaani mimi ndo ningekuwa chawa, napambana nao. Unajua kwa sababu gani? Yeye sio kuongea maneno kama hayo. Yeye ilibidi amfichie mwenzie aibu yake.
Amkingie kifua.
Si umenielewa? Ina maana huyu hanachukia ile mitoko mitoko. Hamisa Mobeto sasa hivi anatulia, sio tena yake. Sasa hivi akitaka kutoka, maana hata akitokea shughuli namualika. Mobeto na shughuli yangu lazima mumeo muage. Na inategemea shughuli ipi. Ndoa ndugu yangu.
Sio mchezo.
Mimi shoga yangu ninavyokuambia kaachika. Ndoa kamfuatisha shoga. Kidogo singenge ninavyokuambia fanya kama unaona msondo unapigwa hapo Ilala.
Kwa hiyo ukiolewa unamsikiliza mume.
Kuna vitu navipunguza ambavyo havina ulazima. Mobeto apunguze vitu ambavyo havina ulazima. Siku moja moja mashoga mnafiki Mobeto block. Mwizi wa fadhila Mobeto block. Shoga ukimwona analega lega kwenye kikoba Mobeto block. Ukimwona shoga mume wako anamuita Shem darling. Shem darling block. Mambo tutakutana kwenye mashughuli. Mbona mashughuli yapo, misiba sinatokea? Tutakutana. Kwa lazima paka tuwe ben to ben, imekuwa pochi. Imekuwa pochi.
Usikae na Aziz Ki.
Nisikae na mume wangu mimi tukapanga maisha, tukapanga tunazaa watoto wangapi? Mama nani ana shughuli? Nitakuja na inategemea. Nimetoa mchango kweli lazima kuja. Kakata kitambaa kampa. Mbona Sakina Orioka kuna kipindi kingine mambo ya shughuli mingine ambayo anajua kabisa hana kazi zake za umuhimu, zinamuingizia za kazi, ananipaga kitambaa. Na nikifika pale namwakilisha. Nitapenya mpaka nimkute MC. Kwa niaba Sakina Orioka. Hujalizika tu mama shughuli au mpaka umuone Sakina Orioka. Kama kuna mbandiko unapewa hela yako, kama mtu ametunza, ulimpa na anataka kukurudishia, muungwana anampa hata mtu. Alo, nimempa Suzi Bale 200,000. Anakuja kuniwakilisha na mimi pale nikifika nikishika mic. Halo halo jamani. Suzi Bale mama nani kalia kiti lakini kwa niaba ya Sakina Orioka. Na maana pale unajua kabisa Suzi Bale anatunza 200,000 lakini kwa niaba ya Sakina Orioka ana udhuru. Lakini mama watu wa sasa hivi wababaifu. Unajua hata sasa hivi mitunzo nayo imepungua hata kwenye mashughuli, atizama sana. Angalia sana imepungua. Mimi mtu wa Vigoma, mimi mtu wa Uswahilini.
Mitunzo imepungua kutokana na watu wababaifu. Mtu mwingine anamuogopa hadi mtu mkweli.
Basi mimi nikushukuru sana dada yetu Suzi, mpaka sauti imekauka.
Mimi sio shida zangu kiwanda cha maneno.
Unatumiaga chumvi?
Mimi situmii chumvi wala situmii soda wala mayai mabichi. Ni kipaji changu tu. Mungu kanijalia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mikopo sina, hasa sina. Maana kwa 2000 ninakula. Kuna mkopo mtu anaa mpaka 2000 kuta kushinda vijumba vya watu na kuzua maneno tu. Nyumba hii mie sinaiogopa, kausha damu naiogopa.
Hata kausha damu wewe.
Na 5000 naachua labda na mume la kula. Asubuhi, mchana na usiku. Make sasa hivi paka kuna wanawake wanaalisha waume zao. Unajua ugali una mboga yake. Ugali una mboga yake. Mama sasa hivi na mama ntile mama wanavyoweka chapati na maharage usiku, waume wengine wanapata shida wewe.
Dagaa dagaa.
Mpaka naonea huruma.
Basi shukrani sana.
Mkopo huo. Sasa ino ukigombana na mtu mama kakimbilia polisi. Tumalizane hapa hapa. Tumalizane, yani alipwe. Sasa ulipo umefanya kazi gani?
Basi mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo umemsikia Malkia wa Uswazi, Suzi Bale amejaa kama wote, umependeza.
Shangingi mwembamba. Sio shida zangu, lakini na mapana 60.
Ila hivi unavaa mwezi wa Ramadhani tu, ukimaliza hapo inaisha?
Namshukuru. Sasa huu ni mwezi wa Ramadhani. Unajua kuna vitu vingine tunavipunguza, tumuogope na Mungu. Mungu naye ana nafasi yake. Hii ndo nafasi yake.
Vitu gani hivyo unavipunguza? Tumalizie malizie.
Umbea, uongo, starehe zipo, mwezi huu tuachane nazo kidogo, unaziminyia, yani unaminya tu. Mbona zipo? Sikukuu ipo, utaenjoy mwezi mmoja. Mwezi mmoja katika mwaka mzima, sio kweli. Kwa maana tutakuwa fil jahannam abadani abadani. Firdaus utaionaje? Suzi Bale Firdaus hiyo. Alhamdulillah kwa kipindi hiki.
Basi ndo kama hivyo tunamaliza, mtazamaji wa Mwananchi Digital. Nilikuwa naitwa Levumba Abubakar. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakuwa umetisha sana.